Sasa nataka nikuoneshe kitu ambacho nachoweza kukifanya.
Hapana bro! Ukijaribu kuigusa familia yangu, I say, hizo ndevu zako nitazibadilisha kuwa chakula changu cha mwezi mzima. Ablo.
No.
Ablo. Ablo.
No, kuna shida? Kuna shida?
Mke wangu,
Hmm?
sijakipenda hiki chakula, sio kizuri.
Chakula?
Sijakipenda.
Mm.
Nipo chumbani.
Mama, kwani baba ana nini?
Endeleeni kula wanangu.
I love you so much, my wife. You are everything to my children. I really want to tell you the truth, but naona aibu because maana kwa sasa familia yangu, like a crazy person like me, just go to my living room here in bed. I can't sleep at all. My wife, I love you too.
Naomba usiondoke bado. Nataka kuongea na wewe.
Mm.
Leo nataka nijue. Kila siku humu ndani unaongea mwenyewe. Yaani kila kitu unafanya vice versa. Nataka nijue mume wangu umepata matatizo gani? Umekuwa chizi? Leo niambie ukweli tu.
Mke wangu, humu ndani wewe hauli,
Hivi unanielewa?
haupati mahitaji yako eh?
Nadhani
Nafikiri kwamba kila kitu nakipata, chakula, kukuhudumia, kila kitu. Kuna kingine unachokihitaji? Ni kweli naweza nikasema kwamba nina matatizo, lakini matatizo yangu mimi ni ya kibiashara. Unajua mimi ni mfanyabiashara mkubwa sana, si unanielewa vizuri?
Kwa hiyo watu naoshirikiana nao kwenye biashara kuna muda wanakuwa wananiconfuse akili yangu.
Kwanza ngoja kwanza. Hivi
Nataka mambo yaende hivi, wao wananipeleka hivi. Nataka mambo yaende hivi, wao wananipeleka hivi. Kwa hiyo najikuta for this time naongea mwenyewe kama mnazo. Lakini sio kwamba mimi hiyo hali naipenda. Hapana.
yaani ongea yote, usiniambie masuala ya biashara wala ya kazi. Kwa sababu hamna biashara inayokufanya wewe humu ndani uongee mwenyewe kama chizi. Hamna biashara inayokufanya wewe ufoke, uogope ogope. Yaani sijui unachoogopa nini?
Sasa hii itakuwa ndio biashara ya kwanza ya kumfanya mtu aongee mwenyewe kama chizi. Mimi ndo wa kwanza.
Mwehu sio mwehu. Yaani unajua hadi watoto siku hizi washakujua eh? Wanajua kabisa babao siku hizi yani haeleweki. Kwa hiyo tuambie tu ukweli. Hamna haja ya kunificha. Wewe niambie kama umekuwa chizi nikupeleke Mirembe.
Stella! Sasa sikia. Kama kuna vijisababu ambavyo unavitaka kuvileta wewe, tafadhali, huu sio muda wake. Si tumeelewana vizuri Stella? Huu sio muda wake.
Unajua nishaamini umekuwa chizi.
Eh?
Kwa hiyo unajiona uko sawa eh? Yaani unafanya vitu vya ajabu afu nakuuliza bado unaendelea kufoka. Unatakiwa unieleze kwa utaratibu mke wako una shida gani? Usiponieleza mimi atakusaidia nani? Unajua unanificha. Lakini mwisho wa ubaya aibu.
Unavuka mipaka eh? Unasahau kwamba mimi ni nani. Naona unajitahidi sana kufukunywa fukunywa mambo yangu. Wewe unataka kujua nini kuhusu mimi?
Sio kufukunyua, wewe ni mume wangu, unatakiwa nijue shida zako. Tunaona hauko sawa, ni muda mrefu sasa. Kwa hiyo mimi nikae kimya tu. Hii ni wajibu wangu kujua shida zako. Alafu basi kama hutaki nijue, usio unafanya hivyo vituko humu ndani. Yaani humu ndani sisi tunakuona kama mwehu sasa. Sisi tukuelewe vipi? Kwa hiyo tukae tukuangalie tu kama sinema. Wewe sema tu shida ni nini? Kama hutaki kusema ni leo, leo sikubali kwa kweli.
Eh? Eh. Sasa sikia. Achana na habari zangu. Ziache kama jinsi zilivyo. Nonsense.
Anthony rafiki yangu. Anthony. Anthony rafiki yangu, unapitia kipindi kigumu sana. Unapitia maisha magumu sana kwa ajili ya tamaa. Rafiki yangu, unachoshindwa kurudisha mali, unachoshindwa kurudisha vitu, kwa nini? Kwa nini unapitia kipindi kigumu? Kwa nini unateseka? Acha tamaa, rudisha mali.
Andrew. Andrew. Wewe hupaswi kuwa hapa sasa hivi. Nani kakupatia ruksa ya kuja huku?
Aya, sikiliza nikwambie kitu rafiki yangu. Hata hiyo huo mkufu uliovaa huo haupo kwenye imani ya dini. Huo mkufu sio wa Mungu, bali huo mkufu wa kishetani. Usijitape baada ya kuona umevaa mkufu ukajua kwamba na nguvu. Hapana. Ninachokuomba, rudisha mali. Kama hutaki kurudisha mali, haya, karibu uteseke kama ninavyoteseka mimi.
Inanisikitisha sana. Sitorudisha mali, nitapambana kwa nguvu zangu kuhakikisha hizi mali zinabaki kwenye mikono yangu.
Ndio hivyo. Ndio maana nakuhurumia maisha yako kwa sababu unateseka sana.
Cha msingi rudisha mali. Kama hutaki kurudisha mali, basi njoo kwenye ulimwengu wetu uteseke kama tunavyoteseka sisi. Sisi tunaumia sana. Ni hivyo rafiki yangu, nakupenda sana.
Hadi kwenye vyoo mnakuja, mtatumwa wengi sana.
Nitahakikisha sitakuacha salama mpaka mwisho wa kifo chako.
Ah. Yaani wewe unakuja kunipiga mkwala nyumbani kwangu tena asubuhi hii. Eti utahakikisha sipati amani mpaka ninaingia kaburini. Kweli? Sasa kufumba macho yangu na kufumbua nisikukuche huko hapa, kwa sababu naweza nikakuchoma na moto. Hivi wewe kuzimu huko nani amekutoa? Kakutoa nani kuzimu? Eh?
Sawa, ninaondoka, lakini lazima nitarudi tena.
Sikia, iwe ni mara ya mwisho kurudi hapa nyumbani, kwa sababu kama nilikuwa mwanzo na sasa hivi unarudi kwenye maisha yangu, basi nitakuwa mara ya pili. Nitakuvunja vunja mifupa yako kwa mikono yangu, nitakuvunja vunja. Eh? Nitakuvunja vunja. Haya, urudi huko kuzimu ulikotoka.
Sawa, ninaondoka, lakini nitarudi.
Wifi. Asubuhi. Safi mambo. Nzima. Haya, poa, mimi ninawahi kazini. Ah, kazi njema.
Zagoba. Kwani usikuwa hapa? Mbona tena mbona hayupo? Zagoba, nimekuja hapa nina shida. Kwani kwa Zagoba.
Mtaniua, mtaniua jamani.
Amlo, nilikueleza nini kuhusu Anton?
Ndiyo mkuu. Maagizo yote nilimfikishia mkuu, lakini alizungumza kwamba sisi sio chochote kwake. Utajiri alionao sio kwa sababu yetu sisi, na hatatoa kafara yoyote ile.
Tafadhali naombeni nafasi nyingine tena. Ninawahakikishia nipo tayari kufanya chochote mnachokitaka, lakini naombeni mnipatie muda tena tafadhali. Naombeni mnipe muda jamani, msinifanyie hivyo.
Anton,
Naam.
unauona huu mshumaa?